Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi lkarim. Sifa njema zote zinamstahikia Allahu tabaraka wa taala ambaye ametukutanisha ndani ya dakika 10 tu hizi tuweze kupata kitu muhimu kitakachotusaidia katika maisha yetu. Historia. Tunaendelea na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wajua leo watu ya kwamba wanaathirika sana na haya mambo matatu katika huu ulimwengu ambao wengi ndo wanaishia kuwa ni mashabiki au wafuasi na mfano wake. Jambo la kwanza ni kuhusiana na nguvu ya dola. Yaani watu wakiwa na teknolojia, watu kwamba wana jeshi kubwa na mfano wake, inaonekana kama wanajihisi kwamba sisi tunaweza kuimiliki na kuendesha kila kitu. Lakini kitu cha pili, prestige. Yaani mtu mwenye sauti, mwenye kukubalika, kwamba jamii inampenda, sauti yake inasikilizwa, anakubalika, ana PhD, ana ulimi mtamu, ana publications nyingi, ameshatoa, ni maarufu. Kwa hiyo watu wanachukulia kwamba kwa sababu yuko hivi moja kwa moja tunastahiki sisi kumfuata. Lakini jambo la tatu ni ujinga. Ujinga leo average Muslims, Waislamu wa kawaida wengi, elimu yetu imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo unakuta wengi mtu hajui chochote. Kwa hiyo zile generic slogans zinazoendelea, we uniambii kitu. Mfano ukiona tu alama hii, ukiangalia tu watu wanaposema wengi wanasema vipi kwamba bwana ndio hivyo hivyo, mimi uniambii kitu, na kweli nimeona na nina ushuhuda kabisa hili jambo liko kweli. Kwa hiyo nadhani naona leo namna gani watu wengi wanapopotezwa na mfano wake kama hivyo kwa imani za ajabu ajabu. Imani ni kitu kimoja nyeti, kinahitaji mtu fanye research uweze kutafuta vizuri. Kwa hiyo tunapojua historia ya Uislamu, basi inapata sisi kutupa mwangaza kuanzia hapa tulipo tuweze kumove on vipi na hali ya sasa ya umma. Leo tutaangalia moja kwa moja kuhusiana na hali ya dini katika bara la Arabu. Kulikuwa kuna dini gani kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu walikuwa wakifata misimamo gani? Na tunapopata kujua hili jambo, umuhimu wake ni kwamba linafanya sisi tuweze kuappreciate juhudi alizozifanya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tukijua kabisa kama ambavyo tunajua mchana tunajua usiku, basi hivyo hivyo maana yake tujue kabla ya Uislamu kulikuwa vipi, itatupa nguvu ya kuamini kile ambacho tunakiamini. Na wale ambao hawaamini kuhusiana na imani ambayo sisi tunaiamini, basi wao pia wataweza kuona kumbe hawa wanachokiamini ni kitu hichi hapa, waka appreciate kwamba kweli Waislamu kitu hichi hapa ndicho wanachokifuata. Tunajua kwamba kila taifa lilipelekewa mitume. Kila taifa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anapeleka mitume. Sasa Waarabu wamepelekewa Mtume Ibrahim pamoja na Ismail alayhi salam. Kwa Waarabu hawa ndo mitume wao, Ibrahim alayhi salam na Ismail, mtu na babake hawa. Miongoni mwa vitu alifanya Ibrahim ni kitu gani? Ni kujenga Kaaba tukufu. Baadhi ya vitu alivyovifanya ni hivyo kwamba alijenga Al-Kaaba, masjid, alijenga ile haram. Na kwa nini imeitwa haram? Haram unajua kitu ambacho ukifanya unaweza ukapata dhambi na mfano wake. Lakini kwa nini imeitwa haram? Kwa sababu huruhusiwi kufanya baadhi ya mambo ndani ya ile haram. Ndani ya ile haram huruhusiwi kufanya nini? Kufanya baadhi ya vitu. Mfano kuwinda mnyama akiingia mule huwezi huruhusiwi kumkamatia mule ukamua. Kung'oa kitu chochote ambacho kimeota kiasili mule, mfano kung'oa jani na mfano wake kama hivyo, yani hutakiwi ndani ya nini ile, ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo inatakiwa kuna sheria zimewekwa zifuatwe na mfano wake. Ibn Abbas asema yani ule ujahili ulivyokuwa mkubwa katika kipindi hicho, yani kwamba hii haramu kwamba uruhusi kufanya baadhi ya mambo mule. Ibn Abbas anasema sisi tuliwaona watu ambao yani mtu huyu mtu ndio ambaye amemuua mzazi wako katika kipindi hicho, katika mavita vita na nini, lakini wakifanya tawafu hao watu na mtu ulikuwa huruhusiwi kumgusa huyo mtu, kuonesha kwamba nini, huruhusiwi kufanya jambo lolote ambao unaweza kuruhusiwa kufanya huko nje, lakini kwa pale huruhusiwi kufanya. Kwa hiyo mtu anamuona kabisa yule pale ndo alimuua mzazi wangu, lakini amekuja kufanya tawafu hapa katika haramu, basi siruhusiwi kumgusa. Kwa hiyo ni sehemu Tukufu namna kama hiyo. Lakini kitu kingine ni kuinstitute ile miezi minne katika Uislamu ambayo sisi tumeizoea. Ilianza toka kipindi cha nani? Ibrahim alayhi salam. Kwa kama Ibrahim alifundisha tauhidi, naona eh? Kama Ibrahimu alifundisha tauhidi vizuri, watu kumjua Mwenyezi Mungu, kumpwekesha. Sasa hawa wapagani walitokea sehemu gani katika Arabia alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya mambo yote yalitokea wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia vipi na kwa nini ulianza mambo ya upagani yalianzia wapi? Ya riwaya ipo katika Muslim. Anasema kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Amri ibn Luhai al-Khuzai. Amri ibn Luhai al-Khuzai anasema nimemuona mimi huyu Amri ibn Luhai al-Khuzai akizunguka motoni akiwa wazi sehemu yake ya chini, kama kuna tokota, akiadhibiwa vikali sana. Alikuwa ni mtu wa kwanza huyu kuacha dini katika kipindi cha Ismail. Alisema kuacha dini ya Ismail. Dini ya Ismail ni nini? Uislamu. Kwa hiyo Amri bin Luhai al-Khuzai, remember the name, kumbuka hilo jina. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuacha ile dini aliyoiacha Ibrahim, ambao katika kipindi cha Ismail huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza, maana yake kufanyaje? Kuanza tena kumshirikisha Mungu. Na ndo alianzisha superstitions, mambo ya ushirikina. Huyu ndo ambao alifanyaje? Alianzisha katika kipindi hicho cha Ismail. Alikwenda kwa watu wa Syria na akawakuta watu wa Syria Amalik. Kwa Kiarabu anaitwa Amalik, kwa Kiingereza tumezoea kuita Amalekite. Akawakuta hawa watu, aliwakuta kwamba wana dola kubwa na mfano wake, wakiabudia masanamu, jamii ilikuwa very powerful. Akawauliza, kwa nini mnaabudia hivi? Anasema sisi tunapokuwa katika njaa, tunapokuwa katika kiangazi, tunapokuwa adui akitaka kutushambulia, tunaelekea kuomba hivi vitu na tunaona maajabu yanatokea. Akashangaa, hii dola kubwa ina nguvu na mfano wake. Na ndo leo tu kitu nadhani kinachomaliza imani za watu ni nini? Njaa. Njaa. Labda amani, watu wanakosa amani, inakuwa wepesi kwa wao kufanyaje? Kuacha ile dini zao watu. Kuacha au kuacha kuitafuta ile imani nzuri. Maana hicho ndicho ambacho kinafanyaje? Kinawasumbua watu. Mtu kwa sababu ya mazingira fulani, bwana mimi kazini haturuhusiwi kuswali na nini, kwa sababu ya njaa, Sheikh. Kwa hiyo masanamu ndio walikuwa wanafanyaje? Wanawasumbua hawa. Kwa hiyo akawaambia, mnaonaje mkanipa sanamu moja ambalo hilo sanamu lilikuwa linaitwa Hubal. Sanamu hilo linaitwa nini? Hubal. Akaomba hilo sanamu moja, wakampa, na ndo sanamu la kwanza Uarabuni, na ndo likawa sanamu la Makuraishi hili liliwekwa mbele kabisa ya Al-Kaaba, hili Hubal. Ndo maana mamia ya miaka alipopita, baada ya Abi Sufiani katika Uhud ile walipoona kama tumewashinda Waislamu, hapo Abu Sufiani alikuwa bado hajaingia katika Uislamu, aliona kana kwamba tumewashinda Waislamu, basi akapiga makelele ulul hubal, ulul huba, ulul hubal, Hubal ameshinda, Hubal ameshinda. Hapo hapo Umar akamsikia akamwambia Rasulullah, mbona anasema hivi? Mtume akasema mjibuni, mbona mnamwacha aseme hivyo, mjibuni. Umar akamuuliza Ibn al-Khattab akamwambia Rasulullah, tumjibu vipi? Mtume akamwambia sema, mwambieni Allahu maulana wala maula, Allahu maulana wala maula. Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wetu, na nyinyi hamna mlinzi. Sawa? Allah is our protector and you have no protector. Allahu maulana wala maula, namna kama hivyo. Wala maula lakum, wala nyinyi hamna nini? Hamna mwenye kuwalinda nyinyi. Allahu maulana wala maula lakum. Naona huyu Ibn Luhai ndo alilileta Al-Kaaba ili sanamu la nini? La Hubal. Kwa hiyo huyu ndo alibadilisha hata takbira ya tawaf. Naona takbira la na'budu illa iyyahu, si ndio? Ile tawafu Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kwa hiyo kuna maneno huyu alibadilisha, Mtume akaja akakuta kumebadilika. Kwa hiyo tuungane katika kipengele kitakachofuatia, katika episode inayofuatia tutaelezea zaidi nini yalijiri mpaka kufikia kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.